Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendo kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mnyama kabisa mwenyewe, unafahamu ya kwamba kwa sasa iko juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, akiendelea kuweza kuchanja mbuga kulitafuta taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa ukiachana huko, klabu ya Simba Sport Club ambayo inashiriki pia katika kombe la shirikisho barani Afrika, hatimaye draw ya kombe la shirikisho imeweza kutangazwa leo rasmi. Ni kwamba mnyama Simba anakwenda kukutana na huyu hapa kigogo mwingine tena katika kwenda kulitafuta nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Draw hiyo ambayo imechezeshwa nimekusogezea hapa uweze kujua Simba amekutana na nani na ratiba kwa ujumla iko vipi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Kings Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Bana mnyama anazidi kusogea katika kuwinda mataji msimu huu. Naambiwa Simba sio tu pekee kwenda kulitafuta taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, bali hata katika kombe la shirikisho. Unaambiwa malengo ambayo wameweza kuyaweka ama kumwekea kocha Fadlu Davids ni kuhakikisha kwamba anachukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika, kwani wanaona kwamba wao ni miongoni mwa zile timu shindani ambazo zipo katika orodha ya kuweza kutoa taji hilo, wakiwa na matumaini ya kwamba wanaweza kufanya kitu katika fainali hizi ambazo wao wanaamini kabisa Simba watakwenda kushiriki. Sasa shirikisho la soka barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, wameweza kutangaza orodha ya timu ambazo zitakazoshiriki katika hiyo robo fainali, na wamepanga timu ambazo zitakwenda kukutana katika, hapa nazungumzia draw hiyo, ambapo klabu ya Simba ambayo ni mwakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tayari mpinzani wake wa robo fainali amekwenda kujulikana pale ambapo draw hiyo ilifanyika jijini Doha, Qatar. Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza tarehe hiyo ambayo draw imeweza kuchezwa na kutangaza kwamba Tanzania haina pia mwakilishi katika hatua ya robo fainali katika hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa baada ya Yanga kuweza kutolewa katika hatua ya makundi. Timu 8 zilizofuzu robo fainali kombe la shirikisho la Afrika ni pamoja na Simba kutoka Tanzania, Zamalek na Al Masry za Misri, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, AS Constantine na USM Alger kutoka Algeria na RS Berkane kutoka Morocco pamoja na Stellenbosch kutoka Afrika ya Kusini, ambapo michezo ambayo imetajwa, michezo ya robo fainali, ambapo michuano hiyo miwili itachezwa kuanzia itachezwa kwa mikondo miwili, yani nazungumzia ugenini pamoja na nyumbani. Mechi za kwanza za ligi ya mabingwa Afrika zitachezwa kati ya Aprili 1 mpaka 2, yani hizo tarehe 1 na tarehe 2 itachezwa hapa nazungumzia itakuwa mwezi wa 4, huku marudiano yakifanyika tarehe 8 2025 mwezi wa 4 huo huo. Kwa upande wa kombe la shirikisho robo fainali ya kwanza itachezwa Aprili 2 ambapo ni tarehe 2 na marudiano kufanyika tarehe 9. Kwa hiyo hapa tarehe 2 ndo ratiba inaonyesha klabu ya Simba wao watacheza mchezo wao wa kwanza ambapo wataanzia ugenini katika mchezo huu na kuja kumalizia itakuwa tarehe 9 mwezi wa 4 2025 watakapoweza kumwalika Stellenbosch. Hii Stellenbosch ni klabu kutoka kule Afrika ya Kusini ambapo imeweza kupangwa na klabu ya Simba Baada ya draw hiyo ambapo Simba wamepangiwa kukutana na hiyo klabu kutoka pale Afrika ya Kusini. Ni wazuri na unafahamu soka la Afrika ya Kusini lina ushindani mkubwa, uwekezaji wake ni mkubwa. Kwa hiyo mpaka timu kufika hatua hii sio kwamba ni kubahatisha, bali wana uwezo kabisa. Baada ya draw hiyo Simba itaandaa kikosi chake kwa ajili ya kuweza kuona maangamizi wanayafanya vipi katika kombe la shirikisho. Bana, hiki ndio kimeweza kujili kule Doha, Qatar. Hii hapa ni Kings Media. Endelea kukaa na karibu na taarifa zetu, tutaweza kusogezea kila kitu ambacho.